Mchezaji mkubwa sana Feisal kwenye ligi hii na kwa sasa kwenye ukanda wetu wa Afrika ni tishio. Kwa unapokuwa na mchezaji kama Feisal na timu kubwa kama Simba, maana yake
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, mtazamaji wa Sanga TV, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Ni siku moja imepita takriban mwaka 2025 kuingia. Mimi naitwa Ernest Singano, nipate katika Instagram yangu Ernest Singano 12. Follow na uendelee kusubscribe kituo bora cha matangazo. Kumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba wao wanashuka dimbani mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wananchi Young Africans ni kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Club Anga Mazembe, huku jina la Feisal Salum hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamefungua mazungumzo rasmi. Kumbuka yamebakia miezi 6 tu Feisal kumalizana na Azam FC. Kunako mambo yapoje? Nipo na JUSTINE KESSY. Justin, upo vizuri?
Shwari, mambo vipi Singano?
Mambo yanaenda?
Uko poa kabisa.
Mimi nipo vizuri bwana. Kwanza heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia watazamaji na wafuatiliaji wa Sanga TV, nao Mwenyezi Mungu awabariki. Ukawe ni mwaka mwingine wenye siku 365 wenye heri kabisa. Naamini watu wa soka watakula, wataenjoy na maudhui ambayo ni soka kwao, waendelee kufuatilia na kusubscribe.
Bana sawa, mara ya kwanza nimeshika kipaza cha Sanga TV na mara ya kwanza kujiana na JUSTINE KESSY. JUSTINE KESSY, Feisal Salum hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba amefungua mazungumzo rasmi kuona kuna uwezekano upi kuinasa saini yake. Kumbukwe kuna Jean Charles Ahoua, namba zake hivi sasa ni kubwa. Maswali mengi yapo kwamba Jean Charles Ahoua yupo pale. Je, atoshi hadi wekundu wa Msimbazi Simba wamehamia kwa Feisal Salum? Hivi kumbuka amebakisha miezi 6 tu. Mwishoni wa msimu huu atamalizana na Azam FC. Uwezekano wa Feisal kutua Simba, JUSTINE KESSY, upo kwa kiasi gani?
Nakumbuka Feisal kucheza dhidi ya wachezaji wa kimataifa sio mara ya kwanza. Ahoua na Aziz Ki wakati anakuja nchini, Aziz Ki jina lake ni kubwa sana kuliko Ahoua. Na sajili ya Aziz Ki ilitingisha, tena ilitingisha haswa. Na Aziz Ki alikaa ubaoni kumpisha Feisal Salum Fei Toto. Unapokuwa na timu kubwa, unatakiwa uwe na wachezaji wakubwa, sio mchezaji mkubwa. Kwa ukiwa nao namba 10 wawili tough, smart, wanaokupa vitu viwili vitatu tofauti tofauti, ni tija. Faida ya Feisal, ana drive, ana energy, anapiga mashuti ya kushtukiza, ana tap in, ana uwezo wa kupiga pasi nyingi nzuri, anapiga chenga, ana hesitate, ana tani zake moja murwa, anaenda kulia, anaenda kushoto. Charles Ahoua yuko more direct, hana mbio, mtaratibu hivi, pasi fupi fupi, mjanja mjanja, ikibidi anapiga kevu zile, sio mashuti kama ya Feisal, sio mzuri sana kwenye kutap in, ana set pieces nyingi kuliko Feisal. Feisal hawezi kupiga fouls kama za Ahoua. Kwa kuna watu wawili tofauti ambao watakuofa vitu tofauti. So ni tija sajili yake kutua pale kwangu mimi, yes.
Ubora wake, namna alivyoonyesha mwaka wa kwanza Azam FC na huu mwaka wa pili ameonyesha vitu vikubwa sana. Kuna aina Simba akimpata Feisal Salum, kuna kitu kikubwa anaenda kuongeza ama kiasi gani anaenda kuongeza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho sasa kipo chini ya Fadlu Davids. Justin,
Mchezaji mkubwa sana Feisal kwenye ligi hii na kwa sasa kwenye ukanda wetu wa Afrika ni tishio. Kwa unapokuwa na mchezaji kama Feisal na timu kubwa kama Simba, maana yake anaenda kuongeza kitu kikubwa zaidi kuliko kile Simba ambacho walichonacho. Tija kubwa, uhitaji mkubwa, mchezaji mkubwa, Simba kubwa, mahitaji makubwa, mchango wake mkubwa, moja kwa moja kwenye kikosi, moja kwa moja anafahamu ligi yetu, moja kwa moja anafahamu baadhi ya wachezaji waliopo Simba wengi. Ngoma anamfahamu vizuri, anamfahamu Kagoma, anamfahamu Mzamiru, anamfahamu Awesu Awesu Mpemba mwenzie, Kibu Dennis, mabeki wote wa kulia na kushoto, Hamza. Tija kubwa kubwa sana. Feisal Atanufaika sana akiwepo Simba, ataenda kung'aa sana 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 Simba kwangu.
Tutegemee makubwa kutoka kwa kama ataenda Simba kwa alichokionyesha Azam FC, kile kitakuwa hakitoshi kama atakachokionyesha Simba. Justin, kwa hiyo maneno ambayo anazungumza
Big match players kama Faisal wanastahili wawepo kwenye klabu kubwa kama Simba.
si kucheza Azam.
Mimi sijasema asicheze Azam. Simba ni kubwa kuliko Azam. Simba ni kubwa Afrika Mashariki, ndio maana ipo top 8 kuliko klabu yoyote. Ndio maana imefanya uzinduzi wa AFL. Kwa hiyo niseme kwamba Azam sawa na Simba?
Of course hapana.
Nani kubwa?
Simba.
Kwa anastahili kuwepo Simba kwa sababu Simba ni kubwa, Faisal mkubwa. Faisal ni mchezaji bora wa Kitanzania. Ndio maana first runner MVP, first runner wa top scorer wa ligi msimu uliopita, first runner wa viungo bora wa msimu uliopita. That's why he's supposed to be kwenye klabu kubwa zaidi Tanzania.
Sawa, kwa namna ya mchezaji ambapo anamaliza mkataba Justin, unaangalia option ya kwanza ni klabu ambayo anaichezea kwa sasa, Azam FC ndio atawapa priority kubwa sana kukaa nao chini na kuzungumza. Unamuona Faisal akiwa akiendelea kuwatumikia Azam FC kwamba atawapa priority ya kuwasikiliza kwanza kabla hajawasikiliza wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa aina ya Azam FC watapushi kumbakisha Faisal kwa ambayo ameyafanya ndani ya hii miaka miwili.
Mkataba utamtaka hivyo, lakini sasa uhitaji pia wa mchezaji utategemeaga na dau ambalo limewekwa mezani. Kuna fedha alafu kuna uhitaji. Kuna fedha alafu kuna uhitaji. Fedha inawezekana ya Azam ikawa nono sana. Azam matajiri mno na hawana hivi. Simba wanayo fedha, lakini uhitaji wa Faisal Simba, Faisal anahitaji Simba au Yanga kuliko hizo timu zinavyomhitaji yeye. Hizo timu ni kubwa, hakuna Mtanzania yoyote ambaye atamani kuwa mchambuzi, kiongozi, kuwa mshabiki, kuwa mdau, kuwa dereva, kuwa mchezaji. Yaani kila Mtanzania anatamani kudili na Simba na Yanga kwa njia yake yoyote. Hata kama muhasibu akipewa kazi ya uhasibu anatamani kuwa muhasibu wa hizo klabu mbili. Yaani wale watu wenyewe waliokuwepo Azam, wasemaji, kakaangu Zaka, samahani, mdogo wangu Ibwe, CEO Popat Smart kabisa, tajiri. Umeelewa vizuri eh? Hawa watu wote wenyewe wanatamani kuwa wahudumu wa Simba na Yanga.
Yani Zaka unge naye hivi sasa leo anatamani
Yaani Zaka Zakaza apewe kitengo cha habari Simba au Yanga, anafanya. Sasa yule si professional, mimi amenifundisha kazi East Africa. Ni professional. Yule ni mwanahabari, yani professional yake yeye ni habari. Kwa atasimama kwenye taaluma yake. Madau tuweka fedha mezani, longolongo hataki kwa sababu ataenda kuwaandika. Zaka hatari sana. So kwangu mimi naamini kila mtu ana ndoto ya kufanya kazi na taasisi kubwa ambayo ipo kwenye nchi yake. Kwangu mimi
Sawa, tumalizie kwa ile ya Faisal, Justin, swali la mwisho. Faisal, unaiona kwamba au yeye mwenyewe kwa namna ambavyo unampiga taswira, pesa inaweza ikambakisha Azam FC ama kwa umri wake ambao yupo nao, unaangalia ni umri ambao hakupata sana uhitaji na mafanikio zaidi. Fedha inaweza ikambakisha?
Azam uwezo wa fedha wanao, uwezo wa kumshawishi kwenye fedha wanao, lakini uhitaji wa Faisal sasa kwenye mafanikio ndo patapoleta changamoto na Azam. Kwa atakaa nao chini, atasikilizana nao. So to me naamini kama ningeambiwa ni mshauri, kama anahitaji mafanikio ni hizo klabu mbili kwa sasa, Simba na Yanga. Lakini pia anaweza Azam wakitaka kuwa mabingwa, kwangu mimi wanajua wanaweza. Wanaweza, wana kila kitu.
Shida unaona ni nini sasa Justin? Kwamba unaona wanaweza.
Labda structure ya uendeshaji mipango yao. Of course pia kama nilivyokuambia, nchi hii kila aliyekuwepo anatamani kuona Simba na Yanga inafanikiwa. Kwa hiyo nayo inakuwa changamoto kwa Azam. Demand ya watu kuhitaji kuona Yanga au Simba inafanikiwa ndio inayoiua Azam. Azam hana support kubwa nyuma. Kuanzia huko, sitaki kwenda sana, shirikisho, vyama vya mpira, wadau wa soka wote wanatamani kuona Yanga na Simba zinafanikiwa kuliko Azam. So Azam hana support. Lakini kila kitu ndani ya uwanja anakupa leadership ya maana kabisa. Uwanja wanao, matajiri, mishahara kwa wakati, madau makubwa, wachezaji wakubwa. So kwangu mimi nadhani uhitaji, yani demand kubwa inayosukuma huku nyuma ndio inayowaponza Azam, yeah.
Bana sawa, ni jina la Faisal Salum, jina ambalo linatajwa sana kunukia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, itawezekana? Ikumbuke tumebakia miezi 6 mkataba wake kuisha. Justin.